Mpendwa mtazamaji, kama unavyoona ni common Arabic words to know, ni maneno ambayo ni vema uyafahamu. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk. Kama tunavyoona hii ni common Arabic words to know, yani maneno ambayo ni ya kila siku maarufu, ni ya kila siku ambayo yanazungumzwa katika Kiarabu au katika mazingira ya Kiarabu. Subscribe, share, comment. Ni Libe TZ. Haya, sasa hii ni ghadan, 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 ghadan inaandikwa hivi kwa Kiarabu. Gha, gha, gha. Hii ni dal, dal. Hapa kuna tanwin fatia ziko mbili hapa, alafu hapa kuna alif. Ghadan, ghadan manake kesho, tomorrow, tomorrow, kesho. Ghadan, ghadan. Aroka ghadan, tutaonana kesho. Kama unamwambia mwanaume, aroka, aroka ghadan. Kama ni mwanamke unamwambia aroka gadan, arok gadan, arok gadan, wanaivuta moja kwa moja. Kwa hiyo aroka gadan mwanaume, arok gadan mwanamke unamwambia. Halafu kuna aliyaumi, aliyaum, aliyaum. Hii hapa ni alif, hii ni lam, hii ni ya, hii ni wa, hii ni mim. Kwa hiyo aliyaumin, aliyaum, aliyaum ni today, leo, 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 today, leo. Halafu neno jingine ni amsi, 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 amsi. Hapa ni hamza, yani alif with hamza. Hapa ni mim, hapa kuna sin. Kwa hiyo amsi, amsi. Kwa hiyo amsi inatamkwa hivi, lakini inavyoandikwa kwa Kiarabu ni hivi. Amsi maana yake yesterday, jana, jana, yesterday. Kwa hiyo amsi. Kwa hiyo unaweza ukasema katabta, unaweza kusema, unasema katabtu alwajiba amsi, niliandika homework yangu jana. Katabtu alwajiba amsi. Sorry. Katabtu alwajiba amsi, kwamba niliandika jana homework yangu. Aha. Halafu saa ni hour au saa, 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 saa kama Kiswahili saa, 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 saa. Aha. Saa ni hour. Alafu dakika, dakika, dakika ni dakika za Kiswahili tunasema dakika, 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 dakika mbili, dakika tatu, dakika nne, dakika moja. Kwa hiyo dakika ni minute, minute, dakika, yani Kiswahili tunatumia dakika. Lakini Mwarabu pia katika mazingira ya Kiarabu mtu anaweza akakwambia stana, dakika, dakika, yani subiri. Kwa hiyo anaweza akakwambia stana, subiri, au akasema dakika, dakika. Akikwambia dakika maana yake mgoje au kaa kimya umsikilize, dakika katika mazungumzo ya Kiarabu. Alafu tuna usbua, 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 usbua ni hivyo. Hapa kuna alif, alif with hamza, u, us. Hapa kuna sin, us, bu. Hapa kuna ba, alafu huku kuna u. Hapa kuna ain. Kwa hiyo usbua, usbua, usbua maana yake wiki, wiki, usbua, usbua. Madi ni wiki iliyopita, usbua kadam ni wiki ijayo. Kwa hiyo usbua ni wiki maana yake. Halafu shahri ni mwezi. Shahri, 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 shahri. Hapa kuna shin, hapa kuna ha, hapa kuna ra, ra, ra. Kwa hiyo shahri, shahri ni month, mwezi. Subscribe, share. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan, asante.